Dada yangu, ujio wangu nadhani umekushtusha sana na kushangaa, lakini tambua damu nzito kuliko maji. Mimi na wewe ni kitu hichi kimoja, ni lazima nije hapa, taka nisitake, kwa sababu wewe na mimi tumetoka tumbo moja. Labda nikwambie namna ya ujio wangu, nimekuja mwanao yupo kwangu mimi.
He, yuko nyumbani kwako?
Eh.
Hapa namtafuta, hana muda sana, ametoka hapa nyumbani, ametoroka. Na huyu binti umemuona amempa ujauzito wa kwake. Itakuwa vizuri sana, fanya iwezekanavyo, tumia mbinu zako zote ili aweze kufika hapa.
Sasa dada, nisikilize. Mimi nashukuru kwa hizo taarifa, lakini pia maana ya kuja kukuambia uondokwe na wasiwasi kwamba mwanao yupo sehemu salama kwa kaka yako. Nikwambie kitu, mimi nitamleta. Mizali kalifanya hili, nitamleta kwa sababu hata huko tabia zake mimi nimezichoka. Anafanya mambo mengi ya ajabu, yengine hayastahili kabisa kibinadamu. Nikaona bila shaka nikamwambie dada afahamu mwanawe yupo sehemu salama, lakini pia ana tabia zisizopendezwa, na ndiyo maana sasa umeniambia hili, nitamleta.
Haina shida, itakuwa vizuri.
Hiyo ndio faida ya kijana mbakaji, utakugeuza kiti maisha yako yote.
Karibu sana mzee wangu.
Asante. Labda nikuulize swali. Hivi unamfahamu Msati Chamtungi?
Hapana.
Sasa labda nikwambie kitu. Mimi ndio naitwa Msati Chamtungi. Labda nikuulize kitu. Ujio wangu wa kuja hapa nyumbani kwako ni moja tu. Kuja kumtakia radhi au msamaha kijana wangu kwa kosa alilofanya kwenye familia yenu.
Hapana mzee, kama mimi ningetambua ujio wako, basi mimi ningekuja huko ulipokuwa wewe, ila sio wewe kutoka huko kuja kwangu mimi. Na kama msamaha, basi wewe kijana mwenzangu ndo angeniomba mimi. Samahani sana mzee wangu kama nitakuwa nimewakosea. Samahani sana mzee wangu. Mimi ndo nahitajika nikuombe radhi, ila sio wewe niombe mimi radhi. Wewe ni mkubwa wangu, naomba unisamehe sana babangu.
Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sikulisema hili, kwa sababu wahenga wanasema mtambua ndwele mganga ndio yeye. Yule kijana wangu mimi inapaswa nimtakie msamaha kwa hili alilofanya, si zuri.
Sawa mzee wangu. Oh, mimi sina makosa yoyote kwako.
Usiwe na shida, labda niseme tu kaa hapa sasa. Mimi nikuaga nakwenda.
Mimi nimekuelewa. Amani itatawala. Sema kule ulipotoka ni mbali mzee wangu. Subiri nimpigie hata zombi yule bodaboda akufuate.
Karibu mzee wangu.
Asante sana. Huyu si mkwangu.
Bila shaka mzee wangu. Ndio huyo.
Huwezi ukafanya kitu mimi nikakosa kujua. Wewe nimekufundisha mimi na mimi ndio mwalimu wako. Kwa kitu chochote unachokifanya mimi lazima nijue. Siwezi kukaa hapa. Sasa labda nikwambie kitu. Mimi nimekuja, ujaji wangu huyu kijana kuna majambo kayafanya huko. Kampa ujauzito mtoto wangu. Kwa anahitajika. Sasa nimemfuata. Nikuombe rudishe kwenye hali yake ili niende naye.
Lakini mzee wangu, si unajua kitendo chotaka kunifanyia mimi ni kikubwa.
Nalijua haswa kwa hii hali uliyompa na hii adhabu inatosha, atakuwa tayari amejifunza.
Wewe ni mzee wangu na vitu vyote ni vya kwako wewe mwenyewe.
Sawa sawa, sikushindwa kumbadilisha. Sema nitaniangalie, je, unatii amri kwamba mimi ndiye niliyekufundisha, ni mwalimu wako, na ndio maana nikamwambia. Najua sasa unafahamu kama ni mwalimu wako na umenipa heshima, ndio maana ukayafanya.
Asante sana. Karibu.
Basi mimi ngoja niende naye.
Haya.
Mjomba, mimi labda nikwambie kitu. Nauli nimeshakugaia, inakutosha kabisa kufika nyumbani kwako kwa mama yako, lakini nataka nikuhase, nikupe wosia kama mwanangu, kwa sababu uliyoyatenda yote ni mabaya katika ulimwengu, na kijana hapaswi kuwa hivyo. Nyie mnakuwa mna mambo mengi mnatakiwa kuyafanya. La kwanza, mara nyingi sana wahenga walishasema, ukahapo domase ugenini usilale, ghadhabu nyingi kuna hasara. Kwa hii hali unaifanya itakuwa hasara kwa upande wako. Pia usitumie fujo zako zote kwa kivuli cha mtu, kwa sababu tarbisho si ubao, kwenye ziki anakuwa mafao. Sasa wewe kama kijana wangu, nimefanya yote ya kukutetea kwa sababu ya mwanangu. Ingekuwa mtu mwingine nisingefanya hivyo, kwa sababu wewe ni mtoto wa dada yangu, ndiyo maana nimefanya. Usifikiri rahisi rahisi mtu yoyote akawahi kufanya jambo kama hilo, la hasha, hatoweza kufanya. Sasa usirudie kufanya mambo kama haya.
Mjomba, mimi nitangulize shukrani kwako kwa msaada mkubwa ambao ulinipatia. Kwa siku hizi chache ambazo nilikaa na wewe, nimejifunza, nitajifunza na nitaendelea kujifunza. Nimepata funzo kubwa sana kwako mjomba. Hivyo nakuahidi kabisa nitabadilika.
Sawa, mimi nataka nisikie hilo ulilozungumza, ndio unalifanya hivyo hivyo lilivyo. Sitaki kubadilika nikapata sauti nyingine kwa mamako. Mama yako mimi anichukulia vibaya, ni mchawi, mwanga, sio mbaya dhaifu mpaka hataki kabisa. Sasa kile anachokiona kibaya kwangu mimi ndicho kilichokusaidia. Umeteseka, mimi ndio niliokuokoa. Ujeuri wote ulikuwa unafanya sana na mimi. Kosa mimi ulikwisha.
Mjomba, mimi niseme kitu kimoja. Mama na kikumu kitabu kwa ukurasa wake wa mbele. Leta nikikisoma ndani asingekula huko. Kwa hiyo mimi tu nikuahidi mjomba, mimi ndo nakujua wewe mjomba wangu, na nimekaa naye siku chache tu, nimeona mazuri yako yote.
Haswa haswa dakta, wewe sasa una akili timamu. Labda nikwambie kitu. Na mimi kwa mama yako nilikwenda. Kuna binti wewe umempa ujauzito. Sasa hii safari unaenda, unatakiwa uwe makini, ukalee ile mimba na mama yako ili upate kijana umfundishe maisha mema kama ninavyokuelekeza mimi. Mimi sina kinyongo na mama yako, ndio maana nikaenda na nimemwahidi utafika safari hii, kalee ile mimba yako.
Si sawa mjomba, mimi nimekuelewa na nitachukua mazuri yako nitayafanyia kazi. Hivyo nakuahidi nitakuwa kijana bora zaidi. Hata hii safari yangu narudi nyumbani nitakwambia siku nyingine. Hata mama natumai atabadilika.
So dakta, asante sana.
Asante sana. Acha basi mimi niende.
Ah, safari njema bwana.
Leo?
Nimesharudi nyumbani. Na niliwamisi kidogo.
Hatimaye mama atafurahi.
Kama alikuwa afurahi kipindi hivyo naye.
Ndio alikuwa hali. Ndio tuna mawazo tu na kufikiria.
Kwanza yupo ndani?
Hamna, ametoka.
Kama kaida yake kuzunguka. Basi sawa.
Basi karibu.
Asante. Naomba unisamehe sana ndugu yangu. Sijaja hapa au hatujaja hapa kukukumbusha machungu ambayo uliyopitia nyuma. Bali tumekuja hapa kuomba msamaha kwako. Najua ulikuwa na ndoto nyingi sana juu ya ndugu yako. Ila mimi ndiye nilikatisha ndoto juu yako au ndoto za mdogo wako. Na sitaki ukumbuke ya nyuma, najua utaumia zaidi. Bali nimekuja hapa ili kukuomba radhi. Naomba unisamehe sana.
Kaka, naomba nisamehe. Najua ulikuwa malengo makubwa juu yangu. Sema ndio hivyo, shetani tu.
Mimi nimewaelewa. Ingawaje ndani ya moyo wangu kuna maumivu sana. Mdogo wangu nilikusamini wewe. Ila ndo imeshatokea. Haina jinsi. Na haina haja kuendelea kunipigia magoti. Naomba urudi ukae. Zafa, jukumu la mdogo wangu ninakuachia wewe. Naomba mtunze sana mdogo wangu. Naomba msamini sana huyu mdogo wangu, kwa sababu ni mdogo wangu pekee ninayemthamini na ninayemjali. Unavyomuona huyo kama mboni ya jicho langu. Mimi sikupenda atokee haya yaliyotokea, ila ndio imeshakuwa.
Sawa, mimi nimekuelewa vizuri, na hilo jukumu ulonikabidhi nimelipokea kwa mikono miwili, na kuahidi nitamtunza na kumjali na sitokuja kumuumiza kwa jambo lolote lile.
Mimi naamini nyinyi wote wawili mmekubaliana kuishi pamoja.
Ni kweli.
Basi sitamani kusikia mdogo wangu umemfanyia kitu chochote kibaya, umemfanyia utofauti wa aina yoyote ile. Ishini kwa amani na upendo. Mdogo wangu, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Zafa, taratibu za ndoa